Falsafa ya muasisi wa taaluma ya kiuguzi wanaamini kuwa afya ni haki ya msingi ya binadamu na afya ndiyo msingi wa maendeleo katika taifa lolote. Wauguzi wako bega kwa bega, pia ni mawakili katika huduma za wagonjwa. Katika falsafa hiyo ya muasisi wa kiuguzi, aliamini kuwa mgonjwa yeyote anahitaji kuhudumiwa katika hali ya ujumla katika ubinadamu wake, yaani holistic approach centered care, yaani ahudumiwe kimwili, kiakili, kijamii na kiroho. Kwa kufanya hivyo, mgonjwa atakuwa amepata huduma ambayo itamfanya aweze kupona na kuzalisha mali.
Inatambua mchango wenu na inawaomba muendelee kuwa hivi mlivyo, wakati serikali ikiendelea kuhangaika na kero ambazo zinawagusa. Wengi wenu mmekuwa na roho njema kabisa ya kututumikia. Ningeweza kutoa mifano, wengine wametutumikia mpaka jana bila kutujua kwa roho safi kabisa. Lakini wako wachache, wachache sana kati yenu. Wachache hawa ndio wanaharibu taswira ya fani yenu ya uuguzi. Hatuamini inaweza kuwa ni kwa sababu ya changamoto hizo za mazingira ya kufanyia kazi, lakini inaweza ikawa ni tabia ya mtu mmoja mmoja au ikawa ni ushawishi. Yako malalamiko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa TANA, kutoka kwa wananchi wanaohudumiwa. Sio wauguzi wote, ila ni wachache. Wamekuwa wakati mwingine na kauli ngumu, kauli isiyokuwa na imani. Wamekuwa wakichelewa wakati mwingine kutoa huduma. Alafu ukimtazama anafanya nini muuguzi? Yuko na simu, anagonga selfie, mgonjwa yuko anasubiri kuhudumiwa. Wauguzi oye! Selfie safi. Wachache wamesema selfie safi, ndio hao wachache ninaowasema. Sasa niwaombe wale wachache, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao wanaharibu taswira ya Tanzania Nurses Association watafakari. Watafakari wakiwa wanarejea zaidi kwenye maisha ambayo Bi Florence Nightingale amekuwa yakiyaishi katika kipindi chote cha huduma yake ya uuguzi. Na ndio maana leo tunamwazimisha, tayari imekwisha pita miaka 113